Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zote trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Hamisa Mobetto bana. Hamisa Mobetto bana, ikumbukwe ni bana ametambulisha EP yake. EP yake hiyo alitambulisha kwa watu na watu wengi walihudhuria kusapoti kitu alichokuwa anakuja kukitambulisha kwa jamii. Walikuwemo mastaa wengi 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 wengi, akiwepo Burton Mwemba ambaye ni Mwijaku, Juma Jux na watu maarufu kibao. Yaani mastaa kiukweli watu walifurika, watu walikuwa ni wengi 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 wengi. Lakini watu bana walikuja wakaanza, kuna watu ambao waliweka komenti zao. Komenti hizo bana zilizungumza mambo ambayo kiukweli upande mwingine anafurahisha, upande mwingine hayafurahishi. Unaona bana, unajua kama kitu ambacho unaleta kwa jamii, unaleta kwenye public, sio watu wote watakuunga mkono, sio watu wote wataenda na wewe. Lakini bana, kuna video hapa ambayo nimeona nikusogezee bana, watu walikuwa na enjoy, wanafurahi, wanapali. Nimeona nikusogezee video hii hapa tuicheki, afu tuje tuangalie comment za watu walikuwa wanazungumza nini. Hebu tuende tukacheki hapa video.
Fanya wazi waone palichonilipa nimepata.
Cheki bana video hii hapo ya show ya mwanadada Hamisa Mobetto bana, lakini watu walikuja wakashusha komenti ambazo zimekuwa ni gumzo. Zimekuwa ni gumzo kubwa sana. Huyu hapa alikuja akasema hivi, ila watu wanafiki sasa wanashangilia nini? Watu walivyokuwa na fly kwenye show hiyo, watu ni wanafiki sasa wanashangilia nini? Unaona bana, watu wametuma komenti zao. Lakini mwingine huyu hapa alikuja akasema ya kwamba anaimba yeye, aibu naona mimi. Anaimba yeye, lakini aibu anaona huyu Quit Square. Wanaimba, anaimba yeye Hamisa, lakini aibu anaona yeye bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu naye anahangaika tu, huyu naye anahangaika tu na maisha, ebu asitupotezee muda, aendelee na masuala ya urembo, sauti yenyewe hana, sijui watu wake wa karibu hawamwambii. Sauti yenyewe hana, sijui watu wake wa karibu hawamwambii. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba da jamani, aliyesikia neno lolote kwenye hiyo nyimbo aje hapa aniambie kaimba nini. Nimekaa katikati ya barabara, nimekaa katikati ya barabara hapa Kariakoo, na wasubiri. Unaona bana. Da jamani, aliyesikia neno lolote kwenye hiyo nyimbo aje hapa aniambie. Nimekaa katikati ya barabara hapa Kariakoo. Njoo uniambie, na wasubiri bana. Huyo alikuja akasema ya kwamba bana anawasubiria bana, mkamwambie. Lakini huyu hapa alisema kwamba nyie tuachaneni na sauti. Nani ameona minyama mgongoni jamani? Kwa nini mastaa mnapenda kututesa hivi? Mimi hapa kila siku naogopa kula sana, eti nataka niwe kama Mobetto. Nani ameona minyama? Mastaa mnawatesa sana mashabiki zenu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba urembo ndo unamfaa kwenye mziki, acheni, aachie wenyewe. Makoromelo yao. Kwenye mziki bana, Aachie wenye makoromeo lao bana. Yeye urembo tu ndo unamfaa. Lakini huyu hapa aliyerekodi atakuwa alirekodi na simu yake bana. Alirekodi na simu yake. Weka kwenye iPhone tuone kwanza. Mara mia Aunty Ezekiel alivyokuwa anaimba. Mara mia Aunty Ezekiel bana alivyokuwa anaimba. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyo atakayeenda kumwambia mkaka wa Kariakoo barabarani Yang Lam, lakini nini, naomba aniambie na mimi. Huyo atakayeenda kumwambia mkaka wa barabarani pale Kariakoo bana, Lam bana, alikaa pale barabarani anamsubiria kuambiwa neno lolote. Huyu hapa mwingine anaomba naye aambiwe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwa mtu yeyote anayejua sanaa ya mziki ndo utaelewa hizo komenti. Zina hisia kubwa ndani yake. Itoshe kusema Hamisa kazingua, abaki na fashion tu. Kwa mtu anayejua mziki. Unaona bana? Kwa mtu anayejua mziki, mtu yeyote anayejua mziki bana. Itoshe kusema da abaki kwenye fashion. Lakini huyu hapa komenti hizo ni kweli kabisa. Sasa aniambie nini vingine tu viache viende tu. Akanyosha mikono, anataka kulazimisha kila kitu jamani. Anataka kulazimisha kila kitu jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba uhakika Hamisa angeachana na mambo ya kuimba. Hujui. Uhakika Hamisa bana angeachana na mambo ya kuimba, hajui. Lakini huyu hapa eti naambie yeye anaona aibu mimi. Eti naambieni naona aibu mimi, alafu eti ila watu sasa wanashangilia nini? Niambieni bana, huyu anaona aibu yeye, ila watu wanashangilia nini? Ada. Sasa mbona hamna neno lililosikika au sio kuimba? Anaongea tu. Maana mimi nasikia, huyu anasema mimi nasikia, mimi masikio yangu mabovu. Ama mimi masikio yangu ni mabovu. Huyu amekuja akasema kwamba ama yeye masikio yake ni mabovu bana. Unaona bana? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba uzuri wa nchi yetu Tanzania, ukizingua majibu utayapata siku hiyo hiyo, hamna cha kusubiri. Uzuri wa nchi yetu Tanzania, unaona, ukizingua majibu unayapata siku hiyo hiyo, hamna cha kusubiri. Kwa kweli ni kelele tu kinachoimbwa hakuna. Kwa kweli bana, ni kelele tu kinachoimbwa hakuna. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba sasa hizo nyama za mgongoni mbona wakipiga picha huwa hazionekani? Hizo nyama minyama nyama hiyo ya migongoni wakipiga picha mbona huwa hazionekani bana? Lakini huyu hapa alikuja akasema sio kama tunamuonea wivu, hapana, sijui mziki wala kuimba, ila Hamisa huku ana fashion tu. Hajui mziki wala hajui kuimba, abaki na fashion tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba aliyesikia kaimba nini aje aniambie, kumbe ile ya kwenye nyimbo ni boost tu. Maskini Hamisa kalime maboga tu, kuimba waachie akina fulani bana. Kuimba waachie kuna kina fulani kalime. Kuimba waachie kina fulani. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba wanashangilia wanatumikia chakula walichokula. Wanaoshangilia wanatumikia chakula walichokula. Hapo maana hakuna kitu, huyo dada anaimba ni povu tu. Hapo hamna kitu chochote kinachoimbwa, ni povu tu. Wanatumikia msosi, mnyamanyama waliokula pale. Nyie hamjui watu wanashangilia hivyo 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 vinavyotikisika kwenye matiti na makalio. Hivyo vichenicheni ndio wanavyoshangilia.
Safi sana bana, watu wameweka komenti zao watu sana. Sasa hapo anaimba nini? Wanashangilia nini? Au shepu au nguo alizovaa au nini? Sielewi bana. Watu wanashangilia nini? Shepu, nguo alizovaa, haelewi huyu jamaa. Wabongo wengi wanapenda vitu vibovu, wanashangilia, wanamuona kama Beyonce wa Makambako bana. Unaona? Wabongo wengi wanapenda vitu vya vibovu, wanashangilia, wanamuona kama Beyonce wa Makambako. Mpenzi msikilizaji wa Safia Online, hebu weka komenti yako na sisi tutapita nao komenti hiyo, lakini kama hujasubscribe, subscribe kwa kupata taarifa zaidi.